Kano na watu hivyo aliondoka na hiyo roho ya kukataliwa. Hakuna mwanadamu anayetakiwa kukataliwa. Hivi sasa ni kibali, tunatembea na kibali cha Bwana, maana alisulubiwa, alishasulubiwa, alishasulubiwa, alishamaliza, alishamaliza yote, alikwisha, yote alikwisha, yote alikwisha. Vifungo vikapasuka, pazia linapopasuka na vifungo vinapasuka. Haijalishi vifungo gani vilifunga maisha yako. Leo tunapokumbuka kuteswa kwa Yesu na kusulubiwa kwa Yesu, tunatangaza vifungo vyote vinaachilia maisha yetu. Inua kinywa chako, mwazimishe Bwana usiku wa leo. Hey. Yes. Yuko hapa aliyebeba aibu ya mtu, yuko hapa aliyeondoa mateso ya mtu, yuko hapa anayeponya wagonjwa, yuko hapa anayepeana uhai, anayepeana uhai kwa kitu kilichokosa uhai, kwa viungo vilivyokosa uhai, kwa boma iliyokosa uhai, kwa boma iliyokosa uhai, anapeana uhai usiku wa leo. Inua kinywa chako, mtukuze Bwana. Hey. Hey. Yeye ni mfalme mkuu, yeye ni Ebeneza, yeye ni mfalme mkuu. Jiwe lililokataliwa na waasi, jiwe lililokataliwa na waasi limekuwa jiwe kuu, limekuwa jiwe kuu, limekuwa jiwe kuu. Ni nani atainua kinywa cha maabudu mbele za Bwana? Amwabudu Bwana usiku wa leo, aseme: "Ee Bwana, ni nani kama sio wewe Bwana? Ni nani kama sio wewe Mesia? Ni nani kama sio wewe Mfalme? Ulibeba msalaba wangu, ulibeba msalaba wangu, ulibeba utasa wangu, ulibeba magonjwa yote, ulibeba kila kitu changu, ulibeba aibu yote, ulibeba majaribu, ukajaribiwa. Oh Baba, ni wewe tunakuabudu siku ya leo. Weka mikono juu, mwabudu Bwana Yesu kwa kinywa chako. Oh. Inua kinywa chako, mwabudu Bwana. Ikiwa kuna mtu leo shetani ananena na wewe, shetani anaongea na wewe, anajaribu kuzungumza na maisha yako ya kwamba wewe ni wa kushindwa, tunatangaza leo, Yesu alifufuka na ushindi mkubwa. Yesu alifufuka na ushindi mkubwa. Hakuna kushindwa tena. Sisi ni zaidi ya washindi, sisi ni zaidi ya washindi, sisi ni zaidi ya washindi. Inua kinywa chako, mwabudu Bwana siku ya leo.